Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kupitia Ayo TV na hii ni kutokea nchini MOROCCO juu ya tetemeko la ardhi ambalo limeikumba nchi hiyo. Inaelezwa kwamba idadi ya waliofariki kwenye tetemeko hilo imeongezeka hadi kufikia watu zaidi ya 2000. Vilio na simanzi vimezidi kutawala nchini MOROCCO, huku wizara ya mambo ya ndani ikisema zaidi ya watu 1400 wamejeruhiwa vibaya na majeruhi wengine zaidi wako katika majimbo ya kusini mwa Marrakesh. Mfalme wa nchi hiyo Mohammed alitangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa na kuamuru kupelekwa kwa makazi, chakula na msaada mwingine kwa walionusurika. Vyombo mbalimbali vya habari pia kupitia mitandao ya kijamii vimeripoti kuwa tetemeko hilo la kipimo cha 6.8 lilipiga Marrakesh na miji mingine usiku wa Ijumaa katika maeneo ya mbali ya milima. Vijiji vizima inaelezwa kwamba vimesambaratika. Kutoka katika milima ya juu ya Atlas iliyopo umbali wa kilomita 71 sawa na maili 44 kusini magharibi mwa Marrakesh, inaelezwa kwamba jiji hilo lina hadhi ya urithi wa dunia ambapo ni maarufu sana kwa watalii kutembelea. Lakini inaelezwa kwamba mitetemko ilisikika katika mji mkuu wa Rabat ulio umbali wa kilomita 350 pamoja na Casablanca, Agadir na Essaouira. Kwa mujibu wa waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, amesema Uingereza ilikuwa tayari kuisaidia MOROCCO, ambapo anaungana na kila mmoja aliyeathiriwa na tetemeko hilo baya la ardhi kuwahi kutokea nchini MOROCCO. Uingereza imebainisha kwamba iko tayari kusaidia marafiki zao wa MOROCCO, huku ujumbe huo ukiwa umetolewa kwa njia ya mtandao wa X, zamani ukijulikana kama Twitter. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimataifa juu ya tetemeko la ardhi ambalo limeikumba nchi ya MOROCCO, huku ikielezwa misaada mbalimbali inaendelea kutolewa katika nchi hiyo na idadi ya vifo kuongezeka. Unaweza kutupata kupitia kurasa zetu ya website yetu kwa jina moja la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja la Millard Ayo, sambamba na Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo.